Hii nataka nizungumzie kuhusiana na kipochi manyoya ama uke ambao ni wa baridi. Kuna sababu ambazo zinapelekea uke kuwa baridi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanalalamika sana kwamba oh, mke wangu, oh, mpenzi wangu, oh, mwanamke wangu, uke wake ni baridi sana. Na shurti ya mwanamke ni lazima uke wake uwe una joto. Sasa hizi sababu kitaalam ndio huwa zinasababisha kipochi manyoya kukosa kuwa na joto, lakini pia kusababisha kuwa baridi. Jambo la kwanza, uume wa mwanamume kuwa na joto jingi sana, kwa sababu uume unapotayarishwa ama unaposimama vizuri, damu nyingi hujikusanya eneo lile, alafu mwisho wa siku inasababisha ile sehemu ama huo uume kuwa wa moto. So baadhi ya wanaume ambao ni wa moto sana. So ukiingia kwenye kipochi manyoya ama ukiingia ukeni, mwanamume anaweza kuhisi ndani ya kipochi manyoya kuna ubaridi fulani, ama akapelekea kusema kwamba uke wa mwanamke wangu ama uke wa mke wangu una baridi. Kwa sababu gani? Tayari yeye mwenyewe uume wake una joto jingi sana. Lakini pia jambo jingine ambalo litasababisha uke ama kipochi manyoya kukosa kuwa na joto na kupelekea kuwa baridi ni mwanamke anaposisimka. Mwanamke asiposisimka ama asipoandaliwa vizuri na kusisimka kwa uke, kwa sababu mwanamke ukimwandaa vizuri atapata msisimko, kwa sababu kuna sehemu ambazo mwanamke ukimshika zina hisia kali, anapandwa na msisimko na uke unasisimka. Lakini sasa asipoandaliwa vizuri, kusipokuwa na msisimko, uke unakosa ute. Sawa? Na mwanamume anaweza kuhisi ule uke uko baridi. Sawa? Kumbe maskini si makosa ya huyu mwanamke, ni makosa ya wewe mwanamume kukosa kumtayarisha, kukosa kumuandaa vizuri. Kwa hivyo chonde chonde, muda mwingine mwanamke anawekewa lawama pasi kosa ambalo sio lake. Eza kuwa mwanamke uke wake una joto vizuri, unapelekea moto vizuri, lakini kutokana na mwanamume kutomuandaa, kutokana na mwanamume kutomtayarisha mwanamke wake, inampelekea mwanamke kutopata msisimko, na asipopata msisimko hakuna ute ambao utaweza kutoka, na mwisho wa siku uke unakuwa wa baridi. Lakini pia kuna mabadiliko ya homoni. Kwa mfano, mwanamke akipungukiwa na homoni ya estrogen, hasa wakati ule ambapo ananyonyesha au anapotumia baadhi ya vidonge ama dawa za kupanga uzazi, anaweza kupata changamoto sana ya uke wake kuwa baridi. Lakini kuna hali ya hewa. Kama hali ya hewa ni ya baridi sana, uke nao unakuwa katika nafasi ya kuwa baridi. Na ndio maana utapata mwanamke yeyote ambayo anaishi sehemu ambazo zina baridi sana, kidogo anakuwa na changamoto ya homoni zake, lakini pia hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu hakuna kupatwa na msisimko. Sawa? Alafu pia aina ya mashavu ya uke, japo sio mara zote, ila tafiti zinaonyesha na kusema kwamba mashavu ya uke yaliyovimba yanahifadhi joto zaidi kuliko mashavu mengine ama membamba, kwa sababu kuna mashavu ambayo yamevimba, kuna mashavu ambayo yamekondeana. So iwapo wewe ni mwanamke alafu una mashavu ambayo yamevimba, uko katika hali nzuri sana ya kumridhisha mwanamke wako, mwanamume wako, kwa sababu kila atakapokuwa anakuingilia anahisi joto, tofauti na mwanamke mwingine ambaye itakuwa mashavu yake ni madogo. Kuna hii dhana potofu Ambayo huwa inasambaa huko mitandaoni ama inasambaa vijiweni, inasambaa mitaani kwamba kuwa mweupe au kuwa mweusi inaweza kudetermine, inaweza kukutambulisha kwamba wewe uke wako ni baridi ama moto. Sasa mimi nikutoe wasiwasi, na ni muhimu sana kwamba mwanamke mweupe au mweusi haina uhusiano wowote kwenye joto la uke.
Baby.